Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Kiungo mshambuliaji wa Azam FC Feisal Salum Abdallah Feitoto amesema licha ya kuondolewa mapema katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini anaamini ya kwamba Azam bado wako bora licha ya kutoka mapema zaidi katika michuano hiyo ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu, na anaamini timu hiyo ipo na kikosi bora chenye ushindani na anaiona nafasi yao pale pale ambayo kama wamefanya msimu uliopita na msimu huu pia, pale tu ligi itapokwenda kutamatika wanajiona wakifanya ushindani mkubwa zaidi na watakuwa katika nafasi nzuri zaidi. Kuna maneno ambayo aliyazungumza, nikinukuu yale ambayo aliyasema Feitoto akasema ya kwamba hakuna mchezaji ambaye alitamani tuishie njiani. Tulikuwa na malengo makubwa lakini imeshatokea. Hatujakata tamaa, tutapambana kuhakikisha tunaipata tena nafasi hiyo msimu ujao, na hilo linawezekana kwa sababu tuna kikosi kizuri. Lakini pia aliongezea na kusema ya kwamba hata timu ambazo zimekuwa zikifika mbali zilianza kama sisi, na kuna timu licha ya ukongwe wao kwa kushiriki michuano hiyo hazijawahi kutoa mataji. Hivyo mwanzo ni mgumu, naamini tukirudi tena hatuwezi kurudia makosa. Hayo ni maneno ya Feitoto, alisema makosa machache yaliyofanyika ndiyo yameondoa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini sasa wanarudi kupambana katika ligi kuu wakidhamiria kutoa taji hilo na kombe la shirikisho la TFF. Ni maneno yake hayo kuelekea sasa msimu mpya wa ligi kuu Tanzania bara hapa. Lakini tunafahamu Azam FC tayari wamekwisha kuanza mchezo wao wa kwanza kabisa ndani ya ligi kuu na wamepata alama moja, wamesare dhidi ya JKT Tanzania. Pengine labda ni mapambano gani hayo ambayo Feisal Salum anayaongelea hapa? Tungoje pale ligi itapokwenda kuchanganya, tungoje pale ligi itapokwenda kutamatika, tujue kweli maandalizi waliyofanya, kweli yale maneno ambayo wanadhihirisha kipindi hiki yataenda kutokea kama tunavyotarajia. Tutasubiri tuone Azam FC kipi ambacho wanajipanga nacho sasa hivi katika kambi zao za maandalizi. Endelea kusalia ndani ya PMTV kwa taarifa zote ambazo tunazisogeza hapa, lakini PMTV tunapewa nguvu na PMBet. Nakwambia endelea kujiunga na familia kijanja kwa mazuri zaidi ambayo yanaendelea huko. Nenda sasa ukajiunge kupitia pmbet.co.tz kwa michezo ya kubashiri. Lakini kwako wewe ambaye hauna simu janja, unaweza sasa hivi kujiunga kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Moja kwa moja unaweza kuweka mkika wako na kuwa washindi wanaondoka kila siku na gari pamoja na pesa. Mimi naitwa Kaina, endelea kusalia ndani ya PMTV. Shukrani sana.